Biggest challenge, unaona kama Babu na Sifuna wangeunda chama, they would have carried everything in Nairobi. 17 constituencies wangechukua kama zote, kama wangemiss mbili, and I already know which ones. Wangemiss probably Roysambu na Dagoretti South, lakini wangechukua kama zote.
Oh, interesting.
They would have taken senator, governor and women rep, but they didn't. Now that they didn't, and they haven't yet, so if we operate under those circumstances, Nairobi's presidential politics, how the presidential politics plays on the national scale is how it cascades down to Nairobi, because Nairobi is a representation of the country. So what happens is the two main presidential contenders and their political parties will be the biggest winners in Nairobi. So if 2027 is between William Ruto and Rigathi Gachagua as a candidate, that those are the two, for example, I'm giving you an example, the opposition has not decided, but assuming those were the two leading presidential candidates, Nairobi would boil down to just that. So UDA would take some seats and DCP would take some seats. Now, is Babu intending to join UDA or has he wanted to join DCP? That's a question. Kwa sababu pande ya UDA ni broad base, they are going to work maybe with ODM, for example. So their candidate is more likely Sakaja. It's not a guarantee, just more likely. Sababu pesa ni mingi, mtu akiongea anamfunga mdomo na pesa. Mwingine akiongea anajaza mdomo na pesa. Ukipiga kelele anajua we ni njaa, anakujaza na pesa.
Who, Sakaja?
The only person who has made more money than Sakaja is Ruto. There's even no cabinet secretary ametengeneza pesa Sakaja ametengeneza Nairobi.
Really?
Yeah.
You think so?
Oh.
How?
There is even no cabinet secretary amepiga deal zenye Sakaja amepiga. Sakaja has made money. Unajua hii Nairobi City vile inatoshana kweli. And the kind of deals people make here. Tuanze tu na za mashamba. It's a mess. So, is more likely the candidate on that side. Pande ya DCP, we don't know who the candidate will be. But my own conversation with Gachagua and the way niliwasikiza, they are leaning towards the tribal angle, that their candidate for Nairobi must be a Kikuyu. They feel that Kikuyus are the majority in the city and they've not been getting that position of governor since 2013. So they feel this time they should work to get it. So there's a likelihood that they really, really need the candidate to be a Kikuyu. They've not decided, maybe it's Gakuya or somebody else, but there's a likelihood that that is the case. So unless Babu is able to join that side and negotiate a deal with them and agree wampatie, if they will, then hapa katikati sijui yako wapi, kwa sababu hapa katikati chama hakuna. So unless you run kama independent, ukirun kama independent unakuwa kama Kawira Mwangaza. Hii ni Nairobi City, city ya macartel. Ukielectiwa hapa independent governor, hapa umalizi miezi 3 ama 4, kwa sababu ma MCA utapata 40 ni wa DCP, 20 ni wa UDA.
You'll suffer.
Wewe impeachment yake inakuja 4 months, 5 months hivi umeenda. So that's why I'm saying it was a blunder not to have a political party of our own, kwa sababu now we are at the mercy of people like Gachagua and Ruto with UDA and DCP.
But there was a memo, that a circular that was making rounds that they wanted to put Babu as SG and Winnie as deputy party leader. You saw that?
I saw that.
And they came out to say it was a scam. Would that work?
So what is their plan? They are not going to take over the party. Party iko kwa mdomo ya Nyang'au. Unless wataka kuumwa mkono, chama hawatatoa kwa mdomo ya Nyang'au. So wana run wapi? Aje? Na tikiti gani? So they better have a party, by the way. Otherwise hii hesabu haingiani. Ruto is somebody who can wash everybody, by the way. Unajua anaweza waibia tu kura wote.
Kabisa. Kwani alifanya nini na Jubilee ile siku alibungle nominations? Alibungle nominations intentionally ndiye akuje kuimanage. Akaambia Uhuru, "Usijali, usijali, I'm handling it." Alifanyaje? Akaosha nini? Akaosha nini, huu mtu wa Kiambu, Kabogo, akaweka mtu wake Waititu. Alioshaosha macandidates. Hiyo time ndiye amepea kina Ndindi Nyoro maticket. Those people were anti-Ruto in Central. Hakuna mwenye alipata ticket ya Jubilee, aliwaosha.
Kwisha.
Watu wakapata ticket ya Jubilee, watu wenye ni wa Ruto. That is why Mount Kenya MPs were able to rebel against Uhuru, because they were not Uhuru's MPs, they were Ruto's MPs. Sasa ndio nasema usifikirie ati Ruto juu anapigana for president haezi rig hao watu wengine. Anaweza panga tu, IEBC ni yake na ni yeye ameweka na ni watu wake. Akitaka anakupatia ballot paper zako, unalala nazo kwa nyumba. Unapea tu watu wanashinda wakitick tu, wakitick, wakitick. Siku ya election kunakuwa na vurugu kwa polling station. Vurugu nini nini nini, kumbe washabadilisha ballot box. Ile ballot box imepigwa kura tangu asubuhi, wameenda nayo wameleta ingine yenye na pre-marked ballot papers. Alafu wanaanza kukua wakali, wanasema wacheni vurugu, wacheni vurugu, hesabini kura. Unahesabu kura yenye imereplaciwa. So mi nasema watu wawe careful. He is not incapable, especially kama anaona uko na future na hauko na yeye. Akiona uko na future, you know you are going to be a danger to siasa yake ya mbele. Si ako na plan after ametoka uongozini. Hii pesa yote ameaccumulate, anaweza kosa hana plan? Trillions of money.
There's definitely a plan somewhere.
He must be having a plan of how he'll safeguard interests zake. Sasa kama anaona wewe utakuja kuwa hatari wewe, either you work with him ama akusumbue. And the best way for you to survive kama hauko na yeye is to be with others in a coalition of a political party that is so strong, hata akiipiga hawezi. He just has to work with it or tolerate it. Inafikia ile point yenye mko beyond him, you are just supposed to be tolerated. But sasa ukizunguka tu country mkipiga rally lakini hamjai boil down to something, to an organization of some sort, then bado Itakuwa kazi.
It's just more of an idea at the moment.
Na ujue mtu ako register political party bado ni wake.
Itakuwa tricky.
Na sahi every party that is changing officials goes through NIS first. Ai, mambo hiyo inaendelea huko register political party, si mimi nimeng'ang'ana kwa hiyo ofisi, kiatu imeishia huko. Ukitaka kuchange officials wa chama saa hii, vetting NIS lazima. Na ukienda pale ORPP hata wakudanganya, wanakuambia by the way file yako tulimaliza ilienda NIS. NIS haina front desk reception mahali unaweza enda uulize, ni aje nisikia faili yangu ilikuja hapa mbona isongi. Haina. NIS can sit for it for 2 years.
Big up all the Gen Zs ambao wameanzisha hii movement ya Tuko Kadi, na big up kwa wale wote ambao tayari wamechukua kura, and big up kwa wale ambao wanafikiria kwenda kuchukua kura pia. I salute you. The question I'm asking, ehe, what's the plan? The question I'm asking you this Friday as a Gen Z and this movement ya Tuko Kadi, what's the plan? What is your plan? Unapanga aje? Mnapanga aje ma Gen Z? Can you talk to me right now?
So guys, niko na swali. Wewe mbona uko kadi? Mimi niko kadi because tuko na public debt yenye inaleta private pain. Mimi niko kadi because Ruto amekata miti za Karura na hatujui mahali hizo miti ziko. Mimi niko kadi because Ruto killed Gen Zs, RutoMustGo. Mimi niko kadi because young people have to take up political leadership. Wewe uko kadi mbona? True.
I genuinely hate seeing politicians wakijaribu kuchukua maslogan za maGen Z wakijifanya ati they are part of us, ati they are part of the movement. Nigga, we are moving away from you. Uko kadi we na nani? Hatutaki hiyo yako, hata umeibo. Hata imenibo cause uko kadi we na nani? Hiyo kadi tunaitafuta ndio tukutoe wewe. So you're not part of us. Usi, bro, the audacity is crazy. Like.
Like hadi usikie hadi shame kidogo hivi, hata kaibu kadogo tu hivi, cause ni wewe tunang'ang'ana kutoa tukisema tuko kadi. You're not part of the movement. Ni kama ile venye ukiwa shule ulikuwa unasikia mtu anacheka, unacheka nao kumbe wanakuchekelea. That is what is happening right now. Uko kadi we na nani? Hapana, tutakio yako. Si tuko kadi yetu, hiyo ni yako peke yako. Please. Eish, yuck.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na bob, zile paipa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi, waulize jo sky's the limit, ilibidi onyeshe genius ndiye apatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.